Furaha nzuri ni ile ambayo inaashiria hususan ile inayomuumiza adui yako. Ushindi wa Lunyasi katika uwanja wa CCM Sokoine magoli 3-1 dhidi ya Tanzania Prisons unapeleka kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nauliza, vipi, bado hawana furaha au zile kauli zimezimwa huko mitaani? Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Hivi ndivyo ambavyo unaishuhudia atmosphere ya uwanja wa CCM Sokoine, dakika na sekunde chache zikiwa zimesalia Lunyasi kuondoka na alama tatu. Hapa ndipo ambapo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanavutika, wanafurahi na wanaenjoy pengine kuliko vile ambavyo mlikuwa mnadhani. Ninyi si mmejikwaa, basi wao wameamka na wanaonyesha hii ndio njia na kule ndiko ambako wanatakiwa kuelekea. Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, utamu na furaha yake ndivyo ambavyo unaonekana, ndivyo ambavyo unavutia, namna ambavyo burudani ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, hususan pale ambapo wenyewe wale wapinzani wakubwa wawili wanapoendelea kucharuana, hakuna namna aina yoyote. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, atmosphere yake, mashabiki wake ndani ya uwanja wa CCM Sokoine hapa wakiwa wanavutika kweli kweli, kama ambavyo unamshuhudia mama hapa. Huyu nani huyu?
Chama.
Huyu Lunyasi huyu, Mwamba Lusaka, Saido, wote wamefunga eh?
Chama na huyu ni Saido Banzokiza. Na hawajaniangusha leo. Wote wamefunga. Wote wamefunga.
Enjoy.
Yaani wanacheza kwa kunionea huruma mimi. Na wananionea huruma mimi, wanajua.
Hivyo wanakuonea huruma wewe? Wanajua.
Na wote wananifurahisha.
Wamejuaje?
Hana dhambi kwangu. Fahamu na wasiliana nao mara kibao. Nikifungwa huwa wanalia sana.
Unawasiliana nao? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Jessica Edward Mwaigomole.
Umetokea wapi?
Nimetokea Mbarali Usangu Ilongo.
Mbarali kule.
Yeah, of course.
Kule kule Mbarali.
Kule kule kwa jana. Kule kwa jana.
Mbarali.
Mbarali moja.
Wewe kutoka
Maisha hiyo baba.
kileleni mwa msimamo.
Hamna kututoa. Hamna kututoa.
Wewe.
Hii ni Simba isiyologwa. Hii ni isiyologwa.
Korogwe ikoje?
Inajulikana huko, inaeleweka.
Wanaijua?
Wanaijua.
Ambao wanasema haina furaha. Korogwa.
Hii ni original, hii ni OG.
Haina mpinzani hiyo.
Unyama ni mwingi.
Wanasema haina mpinzani.
Haina mpinzani. Haina mpinzani.
Kileleni mwa msimamo.
Uhakika.
Pointi 12.
Wow! Na hamna kututoa.
Wewe ukirudi Mbarali unawaambiaje sasa?
Naambia na Mbarali ni kula wali na samaki kambale tu.
Bwana.
Yaani mwendo wa nne wali kambale.
Wali kambale.
Yeah.
Safari njema bwana.
Asante brother.
Fika salama.
Asante Yanga.
Chama na Saido.
Asante.
Hawaja kuangusha.
Hapa.
Bwana, hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanavutika na kufurahia kile ambacho wamekipata, ushindi wa magoli 3-1 dhidi yao na wajelajela Tanzania Prisons unawafanya uendelee kuenjoy na kufurahia ushindi huu ambao furaha yake ni kukwea kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, hususan kile ambacho kinavutika kweli kweli. Mzee, unasemaje? Mambo mazuri.
Mimi mazuri, nina furaha.
Unaitwa nani?
Naitwa Johnson De Gratias.
Hebu umetokea wapi?
Mimi bwana nimetokea maeneo ya Mama Joni.
Mama Joni. Jirani na hapa.
Ni jirani, sio mbali sana na ya.
Naona mimi kupata kwa miguu naenda.
Hata kwa miguu naenda.
Tuambie namna ulivyofurahia.
Yaani nimefurahi sana. Hii ndio Simba yenyewe.
Hii ndio Simba. Ile nyingine?
Ipi ndio Simba? Hamna Simba nyingine.
Simba nyingine.
Hamna Simba nyingine, ila kuna utopolo tu.
Ile wanaosema haiwapi furaha.
Hii ndio Simba. Itupi furaha vipi wakati tunaongoza goli 3 wewe? Hii ndio Simba.
Wale wanasema hamna furaha.
Hawajui mpira.
Inaongoza.
Wale ni mapandikizi wa Yanga, ni mapandikizi wa Yanga wanatuchafua.
Hivi wale wamepandikiza.
Sasa kocha, sasa nataka nikuulize, huyo kocha amepoteza mechi gani toka afike hapa kwenye ligi?
Hajapoteza, hajapoteza.
Sasa hiyo Simba mbaya, Simba mbaya vipi?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Hii ndio Simba.
Hii ndio Simba.
Tunawapa ujumbe.
Ndio Simba. Ujumbe gani?
Tunawapatia ujumbe kwamba wasiizoezoe, hii ndio Simba. Alafu nasema hivi, nawaambia hivi, kawaambia yule njiti wao aliozaliwa kichwa kikubwa miwani minne, mwambie hajui mpira.
Kwani wanaizoea zoea?
Sisi ndio tunajua mpira.
Kuna njiti kumbe. Kuna njiti.
Sisi yule alikamwe njiti, yule alizaliwa njiti yule. Anajua mpira?
Mwambie iogope Simba.
Hajui.
Hajui mpira. Na yule nikupe siri,
Haelewi chochote.
Anaingia na miwani uwanjani.
akivua miwani hatembei.
Sheikh.
Hatembei. Hatembei.
Salamu hizi, ushindi huu tayari Mmekaa kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, inamaanisha nini?
Hakuna wa kututoa. Hakuna wa kututoa.
Hamtoki, hamsogei.
Hatutoki hapa. Hatuzogei, hatutoki. Ndio kileleni tumeanza kusikia baridi.
Wale waliokuwa wanasema mpige picha mapema msimamo, saizi wako wapi?
Hawajui.
Hawajui, hawaelewi.
Hawajui mpira. Mpira una njia zake.
Wana tamaa.
Mpira una njia zake.
Na ndio hizi.
Wamepewa michele, wameuza pointi.
Ili ni bora la mtulize la mnyama hili.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Unasema
Wamepewa michele, wameuza pointi. Hawana jipya. Wamepewa michele tena chenga.
wameuza pointi
Wameuza pointi kwa michele, hawana jipya.
ya mangapi?
Hata magunia ya fiki si magunia
Gunia mangapi?
Tatizo likula kiporo.
manne,
Gunia manne
Kiporo.
chenga.
ya chenga, wameuza pointi.
Chenga. Wameuza pointi 3. Yanga wana njaa.
Kweli
Yanga wana njaa. Yanga wana njaa.
hawajasema
Tatizo kiporo, tatizo.
Wameuza pointi 3 kwa ajili ya michele.
mchele tu.
Wana njaa Yanga, wahame Jangwani, wapewe mashamba walime.
Saizi wako wapi?
Si wako Jangwani, si wako wapi Yanga? Wako wapi Yanga jamani? Sielewi hata mimi.
Wewe huwafuatilii kwa
Wana hali mbaya. Huwezi kuuza pointi 3 kwa ajili ya mchele tena chenga.
wametoa chenga, wameenda kuzibeba, wamebeba.
Wamepewa chenga za michele. Waenda kupika si vitumbua. Huko michele si kwetu Mbeya tunapika vitumbua. Sio vyakula vile. Tunapika vitumbua, tunachanganya na sukari ndio vitumbua, sio chakula.
Bwana, safari njema mwanangu, shukrani sana.
Hamna shida. Hamna shida.
Unasemaje?
Oya, nasemaje? Oya, sisi ndo Simba, sisi ndo club namba 9, si ndio? Atuangalie walio nyuma. This is a fucking shit. Utaikata hiyo. Tumewapiga hawa Prison, tumewapiga kipigo cha mbwa mwitu. Oya.
Safari njema mwanangu. Bana, hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Lunyasi wakiondoka na furaha ya aina yake baada ya ushindi wa magoli 3-1 baina yao na kikosi cha Tanzania Prisons. Ni furaha kweli kweli ukizingatia namna ambavyo wanaenjoy kuweza kusogea kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Shangwe na burudani kubwa akipewa heko kocha Brazil Roberto Oliveira Robertinho, mwamba kweli kweli, hapana shaka ya aina yoyote, amefurahia kile ambacho amekipata kwenye uwanja wa CCM Sokoine. Sasa anarejea Dar es Salaam kama si safari ya kuelekea Singida kwenda kuzitafuta alama tatu zitakazomfanya aendelee kufurahia. Roberto Oliveira Robertinho, mzee wa Samba Loketo, anaenjoy furaha, na kubwa zaidi ni namna ambavyo anaendelea kuwafurahisha wekundu wa Msimbazi Simba, anaendelea kuwafurahisha mashabiki wa Lunyasi, anaendelea kuwaonyesha ni jinsi gani ambavyo furaha ya ushindi huwa inapatikana. Kama mlidhani mpira wa miguu mnahitaji mcheze vizuri, haya semeni nyie mnaocheza vizuri, kipi mnacho? Nyie mnaocheza vizuri mna kipi? Sasa mtasema au hamtasema? Endeleeni kusema hawana furaha, lakini hivi ndivyo ambavyo wanaendelea kusogea, wanaendelea kukimbia, wanaendelea kuwaacha, wanaendelea kuvuka kila ambako wanahitaji kuweza kwenda. Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wanaongoza kwenye kilele cha msimamo. Wamecheza mchezo wa kuwapeleka hatua ya makundi na wamekwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnataka nini? Mwatakani yani? Mnatakaje? This is Simba brother. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango.